Goal. I love the celebration as well. Unbelievable goal. I love the
Ngoja ngoja,
unbelievable goal.
Au mimi nasikia vibaya? Hem, subiri.
Unbelievable goal. I love the celebration.
Guys, ukisikiliza hii video kuna sauti nahisi kama ya Msigwa
Unbelievable goal. I love
inasema Mina, Mina unaharibu. Guys, ina maana alichokifanya Mina, hata waliokuwepo mule ndani wenye mamlaka walimwona anazingua. Alichokifanya Mina kazingua. Guys, tuambiane ukweli, huu sio wakati wa kuteteana. Lile goli la Chama lina uhusiano gani na AFCON yetu? Kwa sababu AFCON hashiriki Simba wala AFCON hashiriki Chama. Chama sio Mtanzania wala sio mchezaji wa Kitanzania wala AFCON haishiriki Simba. Kuna uhusiano gani? Mtu amekuja kwa niaba ya AFCON, unaenda kumuonesha goli la NBC, which is which? Mina, I know utajitetea, siwe ni mtu wa sport, wewe sio mtu wa sport babu. Mi sijawahi kukuona hata siku moja unachambua mpira wala unahoji wala una host masuala ya mpira tu unahoji watu, jamani, si goli umelionaje? Tangu lini? Alafu unatoka unasema ah, mi sijatumwa, mi ni mtu wa sport. Kivipi? Kuna mtu hapo alikuwa anamwambia Mina unaharibu.
Unbelievable goal. I
Kwani ukikubali Mina kaharibu na unakufa? Kuna kiongozi hapa kwa anambia, anamshika bega, anaambia Mina, Mina unaharibu. Anye mmeelewa anaharibu nini? Ina maana kushuti ile video sio sehemu yake sahihi. Tukubaliane, kazingua kaharibu ni sawasawa na mtu unaenda kuswali alafu unaenda na nguruwe msikitini. Inawezekana kitendo cha kwenda wewe kuswali kikawa sahihi kabisa, lakini ulichoambatanisha nacho kwa mazingira yale sio sehemu sahihi. Guys, lengo la Mina ilikuwa ni hili linaloendelea sasa hivi. Afu mnalazimishana hilo goli lionekane ni goli bora. Hebu angalia sasa, Leo anatukanwa, Leo anafukuliwa makaburi kwa sababu ya uzembe tu wa mtu mmoja. Yaani Mina Ally unasababisha Leo anatukanwa, unasababisha hata jitihada za watu walizofanya kumleta zinaonekana ni za bure, kwa mapenzi yako tu binafsi, kwa mapenzi yako tu binafsi na klabu yetu, kwa mahaba yako binafsi na klabu ya Simba. Sio sawa ulichokifanya, umeharibu. Na ndio maana hapo kuna kiongozi alikuwa anakuambia Mina unaharibu. Hii hapa ni 500. Kama unaamini hii 500, basi utaamini ile content ya Mina Ally ameifanya sio kiushabiki, ameifanya kiuandishi. Kama unaamini hii ni jero, alafu kama unaamini hii ni 10,000 basi Mina Ally alifanya ile content ya kumuonesha jamaa goli la Chama kiuandishi, so kwamba ati katumwa wala nini. Hii 10,000 na Mina Ally sio shabiki wa Simba. Hii hapa 10,000, alafu hii hapa 500. Kama unaweza ukaamini hichi ninachokwambia, basi amini pia Mina Ally sio shabiki wa Simba. Na kile alichokifanya pale ni kazi ya uandishi inavyotaka. Hii hapa ni shilingi 500, sio 10,000. Mina Ally sio shabiki wa Simba.
Unbelievable goal.
Au mimi nasikia vibaya? Hem, subiri.
Unbelievable goal. I love the celebration.
Guys, ukisikiliza hii video kuna sauti nahisi kama ya Msigwa
Unbelievable goal. I love
inasema Mina, Mina unaharibu. Guys, ina maana alichokifanya Mina, hata waliokuwepo mule ndani wenye mamlaka walimwona anazingua. Alichokifanya Mina kazingua. Guys, tuambiane ukweli, huu sio wakati wa kuteteana. Lile goli la Chama lina uhusiano gani na AFCON yetu? Kwa sababu AFCON hashiriki Simba Wala AFCON haishiriki Chama. Chama sio Mtanzania wala sio mchezaji wa Kitanzania wala AFCON haishiriki Simba. Kuna uhusiano gani? Mtu amekuja kwa niaba ya AFCON, unaenda kumuonesha goli la NBC, which is which? Mina, I know utajitetea, siwe ni mtu wa sport, wewe sio mtu wa sport babu. Mimi sijawahi kukuona hata siku moja unachambua mpira wala unahoji wala una host masuala ya mpira tu unahoji watu, jamani, si goli umelionaje? Tangu lini? Alafu unatoka unasema, "Ah, mimi sijatumwa, mimi ni mtu wa sport." Kivipi? Kuna mtu hapo alikuwa anamwambia Mina unaharibu.
Unbelievable goal. I like.
Kwani ukikubali Mina kaharibu unakufa? Kuna kiongozi hapa kwa anambia, anamshika bega. Anaambia Mina, Mina unaharibu. Anye mmeelewa anaharibu nini? Ina maana kushuti ile video sio sehemu yake sahihi. Tukubaliane, kazingua kaharibu ni sawasawa na mtu unaenda kuswali alafu unaenda na nguruwe msikitini. Inawezekana kitendo cha kwenda wewe kuswali kikawa sahihi kabisa, lakini ulichoambatanisha nacho kwa mazingira yale sio sehemu sahihi. Guys, lengo la Mina ilikuwa ni hili linaloendelea sasa hivi. Afu mbona mnalazimishana hilo goli lionekane ni goli bora? Hebu angalia sasa, Rio anatukanwa, Rio anafukuliwa makaburi kwa sababu ya uzembe tu wa mtu mmoja. Yaani Mina Ally unasababisha Rio anatukanwa, unasababisha hata jitihada za watu walizofanya kumleta zinaonekana ni za bure, kwa mapenzi yako tu binafsi, kwa mapenzi yako tu binafsi na klabu yetu, kwa mahaba yako binafsi na klabu ya Simba. Sio sawa ulichokifanya, umeharibu. Na ndio maana hapo kuna kiongozi alikuwa anakuambia Mina unaharibu.